Machozi, narudia tena kusema neno machozi. Usifikiri nimekosea, la hasha, bali nipo sahihi kabisa. Leo naomba nikuambie kuhusu siri iliyojificha ndani ya machozi. Kwanza, chozi hutoka kwenye mboni ya jicho. Hii ni kwa binadamu, hata wanyama wengine kama ng'ombe, mbuzi na kadhalika. Lakini leo nataka tuzungumzie chozi linalotoka kwenye mboni ya jicho la binadamu. Hilo chozi hutoka pale mtu anapopitia nyakati mbili tofauti. Kuna mtu atatoa chozi la furaha akifurahia jambo fulani alilolitarajia ama hakutarajia, hivyo huonesha furaha yake kwenye kutoa machozi. Upande wa pili huwa ni chozi la huzuni pale anapopitia nyakati ngumu katika maisha, kumpoteza mpendwa wako ama kupitia magumu mbalimbali katika maisha. Lakini ndugu yangu, naomba nikuambie, katika maisha ogopa kuwa chanzo cha mtu mwingine kutoa chozi la huzuni, kwani hapo huchukua kalamu nyekundu kukuandika katika kumbukumbu yake, na siku zote atakukumbuka kwa huzuni kubwa sana. Ila kumbuka, hata kama utacheka naye, tunasema moyo wa mtu ni kichaka, ipo siku chozi hilo litakuja kulipwa kwa njia yoyote juu ya uzao wako ama wewe mwenyewe. Hiyo siku utalia hadi machozi yaache kutoka kwenye mboni yako, ndiyo utakuwa uchungu wa kusababisha chozi kwa mwenzio. Hivyo jitahidi sana pindi unapotambua ya kuwa umekuwa chanzo cha mtu kutoa machozi, basi mtafute na kisha kumwomba radhi. Na hii ndiyo kubwa kuliko katika maisha, ogopa kuwa chanzo mtu kutoa chozi la huzuni. Omba sana Mungu, ikitokea mtu anatoa chozi kwa ajili yako, liwe chozi la furaha, na moyo wake uchukue peni nyeupe kukuhusudu kwa kile ulichomtendea. Namaliza kwa kusema tuishi humo ndugu zangu, kama ukilitambua hilo.